Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wakunu ma'a sadiqin, na kuweni pamoja na wakweli. Yusuf alayhi salatu wassalam amepata tabu sana katika maisha yake, lakini miongoni mwa vitu vilivyosababisha yeye kupata tabu ni ukweli wake, kuanzia katika mazungumzo yake, lakini ukweli wake na Mola wake. Hili likamweka katika jela miaka kadhaa, lakini baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala alimuinua. Allah subhanahu wa ta'ala aliwadhalilisha wale wengine waliokuwa kinyume na Yusuf, mpaka Imraatul Aziz, yule mke wa waziri, akatamka kwa kinywa chake, ana rawadtuhu an nafsi wa innahu lamina sadiqin, mimi ndiye ambaye nilimtaka Yusuf na Yusuf ni katika wakweli. Wasidqu alla yakuna fi ahwalika shawb wala fi i'tiqadika raib wala fi a'malika aib. Ukweli, uhakika wa ukweli ni mtu kusiwe katika hali zako na jambo linalotia dosara ama dosari, wala fi i'tiqadika raib, wala katika itikadi yako kusiwe na shaka, wala fi a'malika aib, wala katika amali zako kusiwe na aib. Fasidqu yakunu ma'a Allah, unatakiwa uwe mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasidqu yakunu ma'a nafsik, unatakiwa uwe mkweli na nafsi yako. Wasidqu yakunu fi jamii ahwalik, na unatakiwa uwe mkweli katika maisha yako yote. Man saala Allah shahadata bisidq, atakayemuomba Allah shahada kwa ukweli, sio shahada ya mdomoni, shahada inayotoka moyoni, balaghahu Allahu manazila shuhada wa in mata ala sariri. Allah subhanahu wa ta'ala atamfikisha daraja ya mashahidi hata kama atakufa juu ya kitanda chake kwa ajili ya ukweli aliyokuwa nao katika moyo wake. Kun sadiqan fi ahwalik, kun sadiqan fi aqwalik, kun sadiqan fi af'alik, kun sadiqan fi jamii ahwalik. Jaribu Muislamu kuwa mkweli katika kila nukta ya maisha yako. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wakweli.